Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa majina naitwa Musa Abdalla Ndomba, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kibaha. Tumekuja hapa Mwanza siku ya baraza la madiwani, kwa maana madiwani pamoja na wataalamu kujifunza namna ya kuongeza mapato kupitia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa hapa katika jiji letu hili la Mwanza. Na tunashukuru tumetembea miradi mbalimbali na tumejifunza mambo mengi sana. Tumetembea mradi wa stendi ya mabasi, na sikumbuka kule Kibaha tuna stendi, kwa hiyo tumeona maeneo ya kwenda kufanya maboresho, lakini tumetembelea pia soko kuu ambalo liko hapa nyuma yetu. Tumeona ni soko zuri kubwa ambalo limemzingatia mfanyabiashara wa ngazi wa mitaji mbalimbali, yule mtaji mkubwa na mtaji mdogo. Lakini pia tumetembelea dampo, tuna mpango na sasa kutengeneza dampo kule zuri. Tumeona wana dampo zuri sana na inakusanya taka nyingi sana. Lakini pia tumeenda kule ziwani, tumeona ufugaji wa samaki ambao pia sisi kwa mtu mmoja mmoja kwa anaweza akafuga pia. Kwa hiyo sisi tuseme tunashukuru sana, tunashukuru halmashauri ya jiji la Mwanza wametupokea vizuri, tunamshukuru mstahiki meya, tunamshukuru mkurugenzi na management nzima kwa namna walivyotupokea vizuri na kutupitisha katika miradi hii na kujifunza mambo mbalimbali. Na sisi tuahidi kwamba hatutawaangusha. Tukienda Kibaha yale mazuri tuliyoyaona tutaenda kuyafanyia kazi ili kuongeza mapato yetu ili tuweze kuwahudumia wananchi kikamilifu.
Mimi naitwa Selina Wilson Msenga, diwani wa viti maalum wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Kwa kweli tunashukuru tumepata mafunzo mazuri. Kama viongozi wa kisiasa tumeona utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, especially soko la kisasa ambalo limejengwa kwa bilioni 25.4. Tunaona mradi huu utakuwa mradi very positive kwetu sisi wa Kibaha, ili tunapokwenda kupanga mipango yetu tuangalie namna gani tunaweza tukafika angalau na sisi tukawa na mradi mkubwa unaoendana endana kidogo na huu. Hatuwezi kufanana na wenzetu wakubwa zaidi, lakini tunaweza tukajenga sasa mradi wa kisasa zaidi. Lakini kitu kizuri zaidi ambacho mimi nimependa ni mfumo wa wenzetu wa ukusanyaji mapato ambao wamekuwa wakifanya utafiti kupitia balozi system tuliojifunza pale kwa mkurugenzi ndugu yetu Kiomoni Kibamba. Tumeona tunaweza tukaiapply katika halmashauri ya mji Kibaha kwa kuwatambua wafanyabiashara kupitia mabalozi wetu wa mashina. Ni mfumo ambao tumeona unahitaji investment kubwa katika survey, lakini katika utekelezaji unaweza kuwa na matokeo mazuri sana na kuiwezesha halmashauri kukusanya mapato na kuwafikia wafanyabiashara, kujua changamoto zao. Hilo kwa kweli mimi nimelichukua na natamani twende kwenye halmashauri yetu tukalifanyie kazi.
Jina naitwa Faraja Lucas Maliga. Faraja Lucas Maliga ni afisa mipango wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Tumekuja katika jiji la Mwanza, halmashauri ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, na kimsingi tumekutana na mambo mengi mazuri ambayo wenzetu wa jiji la Mwanza wamefanya. Kwanza tumepita katika eneo la stendi ya Nyegezi, tumejifunza mambo mazuri pale, lakini pia tumekwenda katika swala la ufugaji wa samaki katika vizimba, yani fishing cages, ambako pia tumejifunza namna wenzetu wanavyotumia cages kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Lakini pia tumekuja katika soko la kisasa ambalo inasemekana ni soko kubwa kabisa katika Afrika Mashariki, ni soko kubwa sana ambalo pia tumejifunza mambo mazuri hapa, ambalo linagharimu jumla ya shilingi bilioni 25.4. Kwa kweli mimi nishukuru serikali kwa fedha nyingi ambazo wametoa mahali hapa kwa ajili ya ujenzi wa soko hili ambalo litawanufaisha sana wananchi wa jiji hili la Mwanza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.